Una shida kwenye tumbo la uzazi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wamekufunga tumbo usizae.
Ndio. Nisaidie kwa
Wewe wamekufunga tumbo usizae. Ndio maana mimi nimesema haijalishi umeolewa au hujaolewa, lakini wamekufunga tumbo usifanye nini? Lazima utengue hicho kitu mapema sana. Tumbo lako la uzazi likoje? Unasemaje wewe?
Jana ni rafiki yangu.
Wewe ndio umekuja naye rafiki yako.
Ndio. Ndio nilimshuhudia akasema amefunga period ya uni kabisa.
Anasema
Amefunga period ya uni kabisa.
mama, umefunga huoni siku zako kwa muda gani?
Ndio. Yaani tangu nilikuwa mdogo.
Tangu ukiwa mdogo hujaona hivi.
Nilipofika kidato cha sita nikawa nimeenda hospitalini nikaambiwa ndo nikaona mara moja mpaka leo sijakuona tena.
Mimi nikikuwekea mkono namna hii taa napata.
Ndio.
Umewahi hospitali unasema CT scan.
Amen.
Umewahi kusikia neno la CT scan?
Yes. Ndio.
Yaani kiskani inaona kila mpaka mifupa inaona.
Kitu. Ndio, ndio.
Ndio hii madhabahu ya uzima na amani. Hebu fikiria dada huyu mtu mzima alivyo hapa.
Ndio.
Tangu amezaliwa hajaona hivi. Hivi jamani, hivyo tuko pamoja.
Ndio baba.
Mmeelewa niliposema amefungwa asizae?
Ndio, ndio.
Ni mtu gani asiyeona hedhi? Hebu elezea dada, unaitwa nani? Beatrice. Kupitia shida yako wengine wanaenda kufunguliwa. Hebu sema ulivyoteseka.
Yaani inafika mahali
Ongea tu, sema tu.
alafu mara nyingine unakuta tumbo inanisumbua, inanisumbua sana, alafu nakuwa kuna nyama zinaongezeka.
Tumbo linakusumbua. Nyama zinaongezeka tumbo, unakuwa ni tumbo likubwa.
Sasa wakati ndio shida ni nini? Nikamwambia kaka, nikawa namuelezea kaka, kama sio ndio naye ni kama ni tunaelewana sana. Akawa amemshirikisha rafiki yake alikuwa amenipeleka kwa bibi mmoja hivi, nikawa naenda kuchukuliwa, napewa na dawa na kunywa.
Wanakuchua tumbo. Ehe. Sasa wanachua tumbo ili lifanye.
Huyo bibi sasa wakati kuchuliwa bibi akasema kwamba sijui kizazi kimekaa vibaya, kimekaa vibaya, sijui kimesogea.
Kizazi kimekaa vibaya. Kimesogea. Endelea.
Sasa kipindi yaani unaweza kukuta naenda labda sehemu, labda naenda labda kufanya labda interview nini, nilikuwa naenda kufanya, yaani unaona kabisa yaani unajua kabisa ndio nimefanya vizuri, lakini unashangaa mwisho wa siku unaambiwa hapana, hamna kazi. Ndio. Hata penyewe nimekuja tu niseme kwamba naenda kwa bibi, lakini sikuwa maana yeye nilikuwa nataka kwanza nije nipate uponyaji, mwisho wa siku na mimi nilikuwa nimeenda kwenye madhabahu ya madhabahu ya uzima.
Ya uzima.
Ndio.
Yesu amekuona dada. Unaamini ndio mwanzo wa mateso yako kuisha?
Naamini
Unaamini? Wewe umekaa umesema sina hela. Watu wanateseka duniani. Watu wanateseka duniani. Hii dunia watu wanateswa. Na sio wanateseka, wanateswa.
Mm.
Maana kuna tofauti ya kuteswa na kuteseka. Na kuteseka. Watu wengi wanateswa, sio wanateseka. Yaani wewe wamekutengeneza kama mwanaume. Kama mwanaume. Kuna mengine ningeweza kuongea hapa. Lakini utaniona nitaongea na wewe. Si nimesema najua aliyefunga maisha yako. Kwa dada, una umri wa miaka mingapi sasa?
28.
Una miaka 28.
Ndio.
Hebu rudia tena. Miaka 28 hujaona hivi.
Ndio.
Shika tumbo lako.
Yes. Haya, mwacheni. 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 The name of Jesus. Toka kwenye kizazi chake. Toka kwenye kizazi chake. Toka kwenye kizazi chake. Toka kwenye kizazi chake. Toka. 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 Mmetumwa. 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 Aliyewatuma. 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 Toa sauti. Toa sauti kwa nguvu. Kwa nguvu. Wewe nani? Jitaje jina. Nani? Taja jina uliyemfunga. Umemfunga tangu amezaliwa. Anashindwa kuwa mwanamke. Umemtengeneza kama mwanaume asiyeona siku zake. Na huyu umemfanya hivyo hivyo. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Toeni chochote. Kila mlichokiweka kwenye kizazi chake kitolewe, kitoke, kitoke kwa ulimwengu wa roho, kiondolewe kabisa, kitolewe kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Out! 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 Ninafungua nyota yake, ninafungua nyota yake, ninafungua nyota yake, ninafungua nyota yake, nyota yake ya uzazi, nyota yake ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Ifunguke, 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 ifunguke. Achieni, achieni nyota yake, achieni nyota yake, achieni nyota yake, achieni nyota yake.
Naondoka!
Eh?
Naondoka!
Wewe nani?
Naondoka!
Wewe nani?
Nimetumwa nimwangamize!
Umetumwa?
Nimetumwa nimwangamize!
Nani amekutuma?
Nimetumwa!
Na nani? Nani amekutuma?
Bibiana, Bibiana.
Bibiana.
Nimetumwa nimwangamize, anateketeza.
Eh?
Nimetumwa nimwangamize!
Bibiana. Bibiana ni nani kwake huyo? Wewe ni nani kwake? Ni nani kwake? Kwa nini unamwonea wivu? Kwa nini unamwonea wivu?
Wana mafanikio makubwa.
Ana mafanikio makubwa. Kwa hiyo mkamfunga na tumbo. Eh?
Wenyewe na hela, nataka tuangamize wote na familia yao.
Wanajidai wana hela. Unataka kuwakabidhi wapi? Eh? Anataka kuangamiza. Kwa nini haoni hivi? Mmeipeleka wapi? Mmeipeleka wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Damu yake mmeipeleka kuzimu. Inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani hiyo damu yake kuzimu?
Watu wanakunywa.
Eh?
Watu wanakunywa.
Wanakunywa damu ya hivi. Wanakunywa ili nyota yake isionekane, asiweze kupata mwanaume, asiweze kuzaa, asiweze kufanikiwa, asiweze kubarikiwa, asiweze kuwa tajiri.